La kukatika kwa umeme mara kwa mara hapa mkoani Lindi limekuwa ni kizungumkuti ambacho hakina majibu kwa wakazi wa maeneo haya, hasa wafanyabiashara kwa maana ya vinyozi wa saluni, vile vile na watu ambao mafundi uwashi wanaochomelea. Tatizo hili sasa limedumu kwa zaidi ya miezi 3 bila kupatiwa majibu, na hali hii imesababisha vyombo vyote vinavyotumia umeme kuungua mara kwa mara, kwani kwa siku umeme unakatika kwa zaidi ya mara tano. Na wananchi wanacholalamikia kikubwa ni kwamba TANESCO hawatoi taarifa kwamba leo utakatika umeme ama kesho utakatika umeme, mambo yanakuwa hayana taarifa. Wananchi wanasema endapo serikali haitafanyia kazi jambo hili, basi wataathirika zaidi kiuchumi, kwa sababu mafundi vinyozi wao wanasema kwa siku walikuwa na uwezo wa kuingiza 30,000, lakini kwa sasa wanaingiza 5,000 hadi 10,000. Hali hii imesababisha uchumi wao kushuka.
Kama umeme unakuwa upo katika level mzuri, kazi inafanyika, basi riziki inapatikana. Na inapofika hatua kwamba kodi basi unapeleka kwa wakati, unaona, inakuwa hauna usumbufu. Lakini umeme leo unakatika, vitu vingine vinakaa vinasubiri umeme, unaona, au mteja anakuja mapema, akifika hapa umeme hakuna, kila anakokwenda karakana umeme hakuna.
Lakini nimezungumza na waziri wa nishati, anasema tayari tatizo hili limeanza kufanyiwa kazi, kwani limesababishwa na uharibifu wa miundombinu kutokana na mvua ambazo zimeendelea kunyesha, na serikali imekwisha tenga shilingi bilioni 2.57 kwa mkoa huu wa Lindi kuhakikisha miundombinu yote ambayo imekuwa imeharibika inafanyiwa marekebisho ili wananchi waweze kupata huduma ya umeme kwa uhakika.